ونداء صم بكم عمي فهم لا يعقلون. Na mfano wa wale wanaowalingania waliokufuru wa inadi tu, si ujinga, ni kama mfano wa yule anayemwita asiyesikia ila sauti na kelele tu. Wao ni viziwi, mabubwi, vipofu, kwa hivyo hawafahamu. Ya ayyuha alladhina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum washkuru lillah in kuntum iyyahu ta'budun. Enyi mlioamini, kuleni vizuri tulivyowaruzuku na mumshukuru Mwenyezi Mungu ikiwa mnamwabudu yeye peke yake. Innama harrama alaykumul maytata waddama wa lahmal khinziri wama uhilla bihi lighayri llah faman ittara ghayra baghin wala 'adin fala ithma alayhi inna Allaha ghafurur rahim. Yeye amekuharimisheni mzoga tu na damu na nyama ya nguruwe na kilichotajiwa katika kuchinjwa kwake jina la asiyekuwa Mwenyezi Mungu. Lakini aliyefikwa na dharura ya kula vitu hivi bila kutamani wala kupita kiasi, yeye hana dhambi. Hakika Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe na mwingi wa kurehemu. Innal ladhina yaktumuna ma anzala Allahu minal kitabi wa yashtaruna bihi thamanan qalila ulaika ma ya'kuluna fi butunihim illa an-nar wa la yukallimuhum Allahu yawmal qiyamati wa la yuzakkihim wa lahum adhabun alim. Hakika wale wafichao aliyoyateremsha Mwenyezi Mungu katika kitabu chake wakafadhilisha thamani ndogo ya kilimwengu kuliko kudhihirisha hayo, hao hawali matumboni mwao isipokuwa moto, wala Mwenyezi Mungu hatawasemeza siku ya Kiyama maneno ya rehema, wala hatawatakasa, nao watapata adhabu iliyo kali. Ulaika alladhina ishtaraw adh-dhalalata bilhuda wal'adhaba bilmaghfirah fama asbarahum 'ala an-nar. Hao ndio waliokhiari upotevu kuliko uongofu na wakakhiari adhabu kuliko maghfira. Je, wana ujasiri gani wa kuvumilia moto? Dhalika bi anna Allah nazzala alkitaba bilhaqq wa innal ladhina ikhtalafu fil kitabi lafi shiqaqin ba'id. Hayo ni kwa sababu Mwenyezi Mungu ameteremsha kitabu chake kwa haki na wao wakakikataa, na wale waliokhitalafiana, yani waliotofautiana katika kitabu hiki, wamo katika upinzani ulio mbali na haki. Laisa albirra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal-maghrib ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة Walmufuna biahdihim idha ahadu والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون. Sio wema tu huo peke yake kuwa mnalekeza nyuso zenu upande wa mashariki na magharibi katika kuswali, yako na mema mengine, bali wema haswa ni wa wale wanaomwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho na malaika na kitabu na manabii, na wanawapa mali juu ya kuwa wanayapenda jamaa na mayatima na maskini na wasafiri walioharibikiwa na waombao, na katika kuwakomboa watumwa, na wakawa wanasimamisha swala na kutoa zaka, na wanatekelezao ahadi zao wanapoahidi, na wavumiliao katika shida na dhara na katika wakati wa vita. Hao ndio waliosadikisha Uislamu wao, na hao ndio wamchao Mungu. Ya ayyuha alladhina amanu kutiba alaykumul qisasu fil qatla الحر بالحر والعبد بالعبد والأنثى بالأنثى فمن عفي له من أخيه شيء فاتباع بالمعروف وأداء إليه بإحسان ذلك تخفيف من ربكم ورحمة فمن اعتدى بعد ذلك فله عذاب أليم. Enyi mlioamini, mmepewa ruhusa kulipa kisasi katika waliouawa, muungwana kwa muungwana na mtumwa kwa mtumwa na mwanamke kwa mwanamke, na anayesamehewa na ndugu yake chochote basi ashikwe kulipa kwa wema, na yeye alipe na kulipishwa kwa ihsani. Hiyo ni tahfifu itokayo kwa Mola wenu na ni rehema. Na atakayeruka mipaka baada ya haya, basi yeye atapata adhabu iumizayo. Walakum fil qisasi hayatun ya ulil albabi la'allakum tattaqun, mtakuwa nao uhai mzuri katika kulipiza kisasi, enyi wenye akili, ili msalimike. Kutiba alaykum idha hadara ahadakumul mautu in taraka khayran alwasiyatu lilwalidaini walaqrabina bilma'ruf haqqan 'alal muttaqin. Mnalazimishwa mmoja wenu anapofikwa na mauti, kama akiacha mali, kufanya wasia kwa wazazi wake na jamaa zake kwa namna nzuri inayokubaliwa na sharia. Ni wajibu haya kwa wamchao Mwenyezi Mungu. Faman baddalahu ba'da ma sami'ahu fa innama ithmuhu 'ala alladhina yubaddilunahu inna Allaha sami'un 'alim. Na atakayeubadilisha wasia baada ya kusikia, basi dhambi yake ni juu ya wale watakaobadilisha. Na hakika Mwenyezi Mungu analisikia kila linalosemwa na analijua kila linalofanywa. Faman khafa min musin janafan au ithman fa aslaha bainahum fala ithma alayhi inna Allaha ghafurur rahim. Na wenye kuona kwa muusiaji kuwa kenda upande kwa kukosea au kupata dhambi kwa kufanya dhulma kwake makusudi, akasuluhisha baina yao, basi hatakuwa na dhambi huyo aliyosuluhisha akatengeneza. Hakika Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe na mwingi wa kurehemu. Ya.